Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mfuatiliaji haswa wa kipindi cha Uliza Ujibiwe, naomba maoni yako. Kuna usemi kwamba njia na namna ninavyojibu masala narefusha, yani nikiulizwa swala badala ya kujibu kwa ufupi, short and clear, narefusha lile swala. Kuna wanaosema wapenda vile ninavyolijibu kwa kuwa nalifafanua, naliweka wazi, nalitolea na mifano. Nini maoni yako wewe? Usiogope kutoa maoni, inshallah tutayaheshimu maoni yako. Naomba ukiwa una maoni yoyote unaweza kucomment chini ya hii video, ima kwenye YouTube au kupitia Facebook, au unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp ambao kwamba ni +254 772 6111 20. Kiswahili jumlisha 254 772 61 11 20. Inshallah maoni yako tutayashughulikia. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Huyu suala ameuliza hapa, tarawehe aweza kuswali raka nne nne badala mbili mbili? Yani raka nne kwa pamoja kisha ndo anapiga salamu, nne tena kwa pamoja anapiga, yani badala kuswali raka 20 kwa mara 10 akaswali raka 20 kwa mara 5. Je, yafaa? Haijapokewa tarawehe ila raka mbili mbili. Pia niwape faida, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia salatu laili mathna mathna, swala ya usiku mbili mbili mbili, yani swali ni mbili mbili. Mathalan tahajjudi haina rakaa maalumu, lakini kila ukiziswali mbili mbili ni bora zaidi kuliko ukiziswali zaidi ya mbili. Kila ukiziswali mbili ni bora zaidi kuliko kuziswali zaidi ya mbili. Kwa hiyo tarawehe haitoitwa tarawehe ikiwa utaswali zaidi ya mbili. Swala jingine ameuliza, mtu ana kitu auza, hii kalamu mimi naiuza, ukitoa cash shilingi 10, ukiwa utanilipa baadaye shilingi 20. Je, yafaa? Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza bai'a fi bai'ataini wa safqa fi safqataini. Kitu kimoja kina bei mbili, kina bei ya cash, kina na bei ya kulipa lipa mdogo mdogo. Ima tusikizane mdogo mdogo tu au tusikizane cash peke yake. Lakini kusikizana kwamba we nunua kisha utachagua, umeona unilipe cash sawa, umeona unilipe mdogo. Bwana, mimi nataka kununua hii mdogo mdogo, bei gani? Basi sawa, hakuna tatizo. Mimi nataka hii kalamu lakini nitakulipa mdogo mdogo moja kwa moja. Mimi naitaka hii ni kalamu, nitakulipa mdogo mdogo. Sio hii kalamu sisi twaiuza ima kwa cash au mimi nataka moja kwa moja. Mimi sijui cash, mimi nataka kununua hii kalamu mdogo mdogo. Lakini mwenye kuuza bai'a fi bai'ataini ni haramu, si riba, ni haramu. Safqa fi safqataini ni haramu. Swala jingine asema kwa nini? Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum ni kwa nini sisi? Naam. Anasema kwa nini watu wa zamani walikiweza kuhitimisha Qur'ani zaidi ya mara 5 kwa siku, sisi hatuwezi? Kwa nini watu wa zamani walikuwa wanaweza kuswali usiku raka 1000, sisi hatuwezi? Kwa nini watu wa zamani walikuwa wanaweza kujenga msikiti na wao ni maskini, sisi hatuwezi? Kwa nini watu wa zamani walikiweza kufanya ibada nyingi, sisi hatuwezi? Kwani kilobadilika ni nini? Time au ilobadilika ni imani. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ramadhani haitokubadilisha ikiwa mwenyewe hutojibadilisha. Tatizo haliko katika Mwezi wa Ramadhani, tatizo liko kwenye akili zetu. Kwa hiyo ukiwa hutobadilisha akili yako, hutobadilishwa na siku yoyote. Kuna watu kuna msemo unasema leo ndio mwaka twaingia mwaka mpya, we need to change. Sa tatizo haliko katika ile siku ya mwaka mpya, tatizo iko, mabadiliko hayabadiliki kwa mwaka mpya, mabadiliko yabadilika katika kichwa chako. Kichwa chako mtu bado kina matatizo, anza kubadilisha yaliyoko kwenye kichwa chako. Sasa sisi tumejiona hatuwezi, wao walijiona waweza, bali sisi tuna facility za kufanya ibada zaidi kushinda wao. Siku hizi waweza kufanya biashara online, wao walikuwa hawawezi, mpaka mtu atoke Maka aende Sham aende wapi kwa ngamia. Siku hizi by air. Kuna watu wanaswali kila Ijumaa, wanaswali Maka, kina Dokota Dakoto sijui Dakota ha? Dangote, kila Ijumaa, hata kama yuko Amerika ana chata yake mwenyewe, Ijumaa anakwenda kuswali Maka. Zamani mpaka uwe wali ndio utaweza kufanya namna hiyo, uwe na uruke na kiswala. Facility ni nyingi sasa, nafasi ni nyingi za kufanya ibada wingi wingi, lakini we need tunachokihitajia ni maamuzi. Wale waliamua wakasema yes we can, twaweza. Sisi hatujaamua, sisi hatujikubali, sisi twaona hatuwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, Mungu angejua kwamba kweli wataka angewafikia, lakini bado hatujataka, bado hatujaamua. Kwa hiyo ni juu letu, ni jukumu letu tuamue. Swala jingine ameuliza, afaa kuketi itikafu na mke wake msikitini pamoja? Si makosa. Tatizo musisahau mkaona mko chumbani mkaanza kupelekeana mikono, la. Lakini kukaa itikafu na mke wako sasa Maka watu waenda wakaketi itikafu pale Maka, pale Maka. Safari moja mimi nilipambana na rafiki yangu, ameshukia Clock Tower, ameweka begi Clock Tower, akamwambia mke wake, mke wangu, manake mke wake alimwambia nataka tukienda Maka unishushe Clock Tower. Akamwambia marhaba, wakaenda wakashuka Clock Tower. Hakumuelezea kwamba ana dhamira gani. Walipotoka akamwambia nataka tupumzike vizuri, tukienda msikitini tusiwe na haraka kurudi. Mke wake akamwambia sawa, madamu wewe umenikubalia nitakalo na mimi nitakubalia. Wakifika msikitini akamwambia naomba tuketi itikafu siku tatu hapa msikitini. Na hoteli? Akamwambia haina neno, hoteli tutalipia bure. Akamwambia hatulipii bure maana madamu tutalala msikitini. Wakaketi msikitini itikafu siku tatu. Mke wake amwambia lakini bwana, ya nini kutukua hoteli yote? Akamwambia nataka ufahamu nafasi hii huwezi ipata popote. Hoteli ya Clock Tower naweza kukupeleka ulimwengu wote utaweza kuipata, lakini kukaa itikafu msikiti kama hunu wa Maka huwezi kuupata sehemu yoyote. Kwa hiyo ni maamuzi, ukiamua waweza. Ukisema nitakaa vipi, nitakula vipi, vyoo viko, chakula utaweza kutoka tunde ukachukua chakula ule urudi msikitini, hujakatazwa kwa hilo. Madamu hakuruhusiwi kula pale msikitini, toka nje pale, nunua shawarma, rudi. Ayama maaduda. Opportunity, nafasi kama ile huwezi kuipata sehemu nyingine. Swala lingine huyu ameuliza, na hili swala limenikumbusha tena, ndugu zangu, nawaomba kwa unyenyekevu, kwa hisani yenu, hili swala leo nimeulizwa mchana msikitini, leo nimezungumzia. Please, kabla hujaja kuuliza, pitia masala, pitia vipindi vyangu. Nimesema yoyote mwenye zaka za pesa hafai kutoa ila pesa. Mwenye zaka ya chakula lazima atoe chakula. We ni mkulima, umelima mahindi, zaka zako ni mahindi. Muache yule mwenye kupokea kwako akwambie, badala ya kunipa mahindi nipe pesa. Lakini wewe huwezi kumpa pesa na wewe una zaka za mahindi. Zaka zako ni ng'ombe, toa ng'ombe. Muache mwenye kupokea ng'ombe akwambie, kwa nini nikuuzie wewe huyu ng'ombe unipe pesa? Sawa. Hufai zaka za pesa kumnunulia mtu chakula ukampa. Zaka za pesa, toa pesa.
Swala jingine amesema ana pesa kuanzia 2021 lakini zilikuwa kidogo, mpaka hivi sasa 2023 zimefika 200,000. Atatoa vipi? Lazima mwanzo ujue kiwango cha zaka chaanza pesa limiti kiasi gani. Katika zaka kuna vitu viwili ni muhimu, kiwango na kupitiwa na mwaka. Mwanzo itimie kiwango, ni swabu yaitwa. Zaka za mali ni around 60,000. Ukiwa na 60,000 note, andika mahala, mimi sasa nimekamilisha 60,000 mwezi fulani, tarehe fulani. Ikifika mwaka ujao tarehe kama ile, mwezi kama ule, na please usinote kizungu, andika Kiarabu kwa sababu miezi ya kizungu huchelewa. Kila mwaka wa Kiarabu ni mwaka na takriban na siku 10 na kadhaa wa kizungu, yani kuna siku kadhaa za zidi. Kila mwaka wa Kiarabu kuna siku kadhaa kuanzia 8 mpaka 14 za zidi, yawezekana kuzidi. Hutegemea mwezi wa Kiarabu, ukija tisia tisia nyingi utazidi mwezi wa kizungu. Kwa hiyo andika Kiarabu leo, kuanzia leo Ramadhani 4 mimi niko na 60,000. Ikifika Ramadhani 4 mwakani zikiwa ziko 60 kwenda juu lazima utoe zaka. Kwa hiyo ni wewe uangalie wakati gani zilikuwa zimefika 60 mpaka sasa ni muda gani utatoa. Utatoa zile zaka kama za miaka 2 au miaka 3, utajua wewe. Naam, WhatsApp. Kuna suala limeulizwa kuhusu aqiqa au nasika. Yote maina mawili yafaa, nasika na aqiqa. Ni nini aqiqa? Aqiqa ni kichinjo huchinjiwa mtoto baada ya kuzaliwa akisha kukamilisha siku ya 7. Mtoto akizaliwa immediately, yani pale pale akizaliwa, ni sunna aadhiniwe, wa kike au wa kiume. Mtoto akifika siku ya 7 ni sunna kufanywa mambo matatu au ni manne kwa ufupi: apewe jina, achinjiwe, atahiriwe kama ni mwanamume, anyolewe nyele, kisha zile nyele zitakwenda kupimwa ima kwa dhahabu au kwa fedha, uconvert baada ya kupata ni gramu ngapi? Ni gramu 2, ni gramu 3, gramu 4, gramu 5, gramu 10. Gramu 10 ni pesa ngapi? Utoe sadaka. Sasa kule kuchinjiwa, tumesema apewe jina siku ile ya 7. Uzuri mtoto apewe jina siku ya 7, lakini haimaanishi kuwa ni makosa kumpa jina siku ile ile, kwa sababu imethubutu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, wulida liya waladul bariha wasammaituhu Ibrahima, jana kumezaliwa mtoto, nilizaliwa mtoto mimi jana lakini nimempa jina Ibrahim. Kwa hiyo hakungojea siku ya 7, lakini Mtume ye mwenyewe aliita siku hiyo hiyo, lakini alikipenda maswahaba waite siku ya 7. Kwa hiyo atakayekuita siku ile ile haina makosa, atakayekuita siku ya 7 amefuata maelezo na mapendeleo alikuwa akiyapendelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa siku ile ya 7 apewe jina, siku ile ya 7 atahiriwe kama mwanamume ni mwanamke, kama ni mwanamume siku ile ya 7 achinjiwe. Ikiwa ni mwanamume atachinjiwa mbuzi wawili, ikiwa ni mwanamke atachinjiwa mbuzi mmoja. Yule mbuzi akisha kuchinjwa, wale wazazi wafaa kula. Uzuri mgawanye mafungu matatu, moja lenu, moja majirani, moja wape maskini. Lakini hata ukawa utagawanya mafungu 10 haina tatizo. Si lazima nyinyi kula mkatoa sadaka yote, lakini mwafaa kula. Je, tuvunje mfupa au tusivunje? Haikuthubutu kuvunja wala kutovunja. Yafaa kuvunja kwa nia Mwenyezi Mungu aivunje nafsi ya huyu mtoto isipende mabaya, na wale wasovunja ni kwa malengo ya kuwa mtoto Mwenyezi Mungu amhifadhi asivunjike kiungo. Avunjaye ni sawa, asovunja ni sawa, wala haina lazima ati mifupa yake mpaka ikatupe baharini. Usiwathakilishe watu wape nyama kisha kwambia na mifupa kaitupe baharini, yeye kwenda kutupa kwenye taka, mambo kazi. Kwa hiyo akika ni sunna, Na ni uzuri tuwafanyie watoto wetu, na ni uzuri siku ya 7, hukuweza siku ya 7, siku ya 14, hukuweza 14, siku ya 21 ufuate hesabu ya 7 7, na haina mwisho. Bali wanazuoni wasema hata alokufa aweza kufanyiwa hakika, lakini wengine wakasema la, alioko hai ndo atafanyiwa. Hata we mtu mzima kama bado hukufanyiwa hakika, jifanyie mwenyewe. Wewe hapo kiwa hujafanyiwa hakika, jifanyie mwenyewe. Swala jingine hapa amesema, je, saumu ya sita ambayo ni saumu ya fungwa baada ya Ramadhani, naweza mimi nikanuilia sita pamoja na kulipa deni la Ramadhani? Mathalan, wanawake wamepata hedhi, ataka kufunga sita na kulipa Ramadhani. Wanazuoni wametofautiana tofauti mbili. Je, ile saumu ya sita yatakikana kama sita au ni muhimu kupatikane saumu tu siku zile sita? Kuna walosema la, saumu ya sita kama kablia, ni swala independent na saumu ni yenyewe yenyewe, itabidi ufunge sita kisha ulipe baadaye. Wengine akasema la, saumu ya sita ni kama swala ya tahiyatul masjid au sunna ya baada ya kutawadha. Muhimu uswali baada ya kutawadha, muhimu uswali ukiingia msikitini. Kwa hiyo waweza kulipa sita, waweza kulipa Ramadhani na ukatia nia ya sita. Nia ni kulipa Ramadhani na hapo hapo wasaumu sittin na ikaswihi. Swala jingine asema, je, Muislamu afaa kuwa na insurance ya medical cover? Kwa maana nilipie insurance ili ni wakati nikiwa mgonjwa niweze kutibiwa. Wanazuoni wametofautiana hukumu yake. Kuna walosema ikiwa kutibiwa kwa medical cover ni rahisi kwa sababu ya ughali wa matibabu. Kama hapa kwetu matibabu ni ghali sana, matibabu ni biashara kubwa sana, wakasema ni kwa ajili ya dharura itafaa. Wengine wakasema haifai, na sababu utakuwa wewe walipia kitu ambacho kwamba hukijui utakitumia au hukitumii. Vipi utalipia kitu na hujui kitu kile utatumia hutumii? Wengine wakasema ni wewe wakati ukishikana na ile insurance mwambie mimi nimetoa, nikiwa mmetumia ni haki yangu, sikutumia nimetoa sadaka kwa atakayetumiliwa. Kwa sababu katika insurance kila mtu huweza kutumia, kila mtu huweza kutumia chake na huweza kutumia cha mwenzake. Waweza kutumia chako, waweza kutumia cha mwenzako. Kwa hiyo wakasema kwamba lau sote tuloingia katika ile company tukahalalisha kila mmoja, bwana mimi ni radhi, manake kwenye ile agreement ukaandika kwamba twakuomba uridhie, kiwa hazitotumika kwa ajili yako wewe, zifai kutumika kwa mwingine, itakuwa haina wasiwasi. Lakini kila tukiweza kuepuka ni bora, na wako wanazuoni wanaozingatiwa wamehalalisha medical cover. Wengine wamesema suala jingine hapa liloulizwa, je, yafaa kuwa kuna benki ya Kiislamu? Ikiwa itakwenda kiuislamu kweli, si kwa kijina. Si kila kitu likipewacho jina la Kiislamu ni cha Kiislamu. Nitakupa mfano. Kuna skuli zina majina ya Kiislamu, lakini wasichana kule wanavaa si Kiislamu. Sasa hiyo skuli ile jina ndio imeshabadilisha kitu. Jina halibadilishi. Haimaanishi nimekupa chuma hichi chuma nikakwambia hii ni fedha, hii ni dhahabu. Ni kweli wewe wajua hichi ni chuma, lakini ukasema mwenyewe ameita dhahabu bwana, basi hii ni dhahabu. Jina halibadilishi matukio, ukweli wa mambo. Je, ile skuli yaenda Kiislamu kweli? Na hii benki kweli Kiislamu kweli? Au ni danganya toto tu kwa lile jina kukuita wewe tu kwamba njoo hii ni benki ya Kiislamu? Kwa hiyo tusighurike na majina, tughurike na muamala wenyewe unaofanyika. Jingine akauliza kwamba Muislamu afaa kufanya kazi benki ikiwa ile benki yafaa? Ikiwa benki yafaa na mimi nafaa kufanya. Kwani mtu akakuuliza swala, Muislamu afaa kufanya kazi msikitini? Tutakuuliza kwanza, msikiti huo kazi yake ni gani? Mathalan, msikiti wenyewe ni kuhimiza vijana, kupiga watu mapanga, Akimwona sio kwa Muislamu amkate, haifai msikiti ono. Msikiti kama ono haufai. Sasa je, kufanya kazi msikiti kama ono haifai? Sasa usiangalie kitu kwanza ni kipi, angalia kazi inayofanyika katika ile sehemu. Mahala popote. Kuna vingine haifai hata ukasema mimi kazi, mathalan we ni ustadhi usema umetukuliwa kule baa, kazi yako nkutia dua asubuhi, haifai. Mami, lakini mimi kazi yangu mimi asubuhi henda nikasoma uradi pale baa, ile sehemu haifai, haifai, haifai. Lakini sehemu asili yake ni kufaa, lakini miondoko yake ni kutofaa, haitofaa kufanya kazi. Swala jingine ameuliza msichana kuozeshwa bila ya walii wake, amejitolea yeye idhini akaozeshwa na mashahidi wake, lakini hana walii. Ikiwa amekusudia msichana kwa maana mwanamke, lakini si maana msichana kwamba ni bikra, kwa sababu bikra lazima aozeshwe. Hakuna kauli ya bikra aweza kujiozesha. Yani msichana kwa maana hajaolewa. Na nataka ifahamike hapa, sisi twakusudia msichana ambaye kwamba hajaolewa. Ingawa sasa pia kuna tatizo moja. Unajua sharia na Kiswahili ni hutofautiana sengine. Kiswahili mtu akikuuliza msichana ni nipe na mimi taarifa msichana, utaambia msichana ni yule ambaye hajaolewa. Lakini kidini ya Kiislamu sio taarifa msichana. Msichana ni yule mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa. Msichana ni mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa. Kivipi? Tuna mwanamke ameolewa, kuna binti ameolewa, lakini mume alomuoa hafai kitu, akamuacha. Je, akitaka kuozeshwa tena huyu si msichana tena? La, ni msichana. Ameolewa tena na mwanamume mwingine hivyo hivyo, akaolewa tena na mwanamume mwingine hivyo hivyo, hajawahi kuingiliwa. Huyu bado kisharia aitwa msichana. Kiswahili hataitwa msichana. Ule ameolewa sasa, nafikiri hiyo ndoa 20 na olewe ya 100. Sisi tuangalia kuingiliwa. Kwa maana hii, mwanamke yoyote aloingiliwa kwa ndoa au bila ndoa, kisharia si msichana. Mwanamke yoyote aloingiliwa kwa ndoa bila ya ndoa si msichana. Maana yake nini? Maana yake huyu hawezi kuozeshwa mpaka na yeye mwenyewe aridhike. Lao msichana sitojua hajaolewa, lakini akasema jamanini, mimi si msichana, nishawahi kuharibiwa usichana wangu. Ina maana hatuwezi kumwambia hebu tukujaribu, ataaminiwa. Ina maana hafai kuozeshwa bila mwenyewe kukubali, ni lazima mwenyewe akubali. Pole, pengine watu watasema wewe wapotosha watu, lakini naeleza masala ya kifikihi. Kwa hiyo msichana ambaye ashawahi kuingiliwa akiolewa kwa idhini yake na kuna mashahidi, kwa baadhi ya madhehebu kama Abi Hanifa itasihi na Imam Malik. Ama sisi kwetu Imam Shafi hakuna tofauti baina msichana na asokuwa msichana mke mkuu katika ndoa, ila jambo moja ni kwamba ambaye hajaolewa twaweza babake aweza kumforce aolewe. Aliolewa babake hawezi kumforce, lakini na yeye hu msichana sawa ameolewa sawa hajaolewa, lazima atake ruhusa, kuwe na authorization, ruhusa, idhini ya kutoka kwa wali wake. Ni baba, idhini itatoka kwake. Ni babu, baba hayuko amekufa, ni babu, idhini itatoka kwa babu. Baba na babu amekufa, idhini hutoka kwa ndugu wa kwa baba na mama. Hakuna ndugu wa kwa baba na mama, ni ndugu wa kwa baba. Hakuna ni kijana cha ndugu wa kwa baba na mama. Hakuna ni kijana wa ndugu wa kwa baba. Hakuna ndio ammi. Ammi anashindwa na mtoto wa ndugu. Hakuna ammi wa kwa baba na mama. Hakuna ni ammi wa kwa baba. Hakuna ni kijana wa ammi wa kwa baba, namna hiyo. Huyu ameuliza swala jingine, msichana ameolewa na mwanamume, kila akijaribu kumwingilia ashindwa, kila akijaribu kumwingilia ashindwa. Akataka akawa huyo msichana akamwambia, na mimi wajua si bikra, lakini ameshindwa kumwingilia, akimwacha hukumu yake ni nini? Atatoa mahari nusu, fanisfu ma faradtum. Mwenyezi Mungu atuambia mkiwaoa wanawake na mkawawacha Kabla hujamuingilia utamlipa nusu. Ukimuingilia hata mara moja imekula kwako, mahari yote atakwenda. Mimi sikumpenda, mimi sijui sikumkuta msichana, mimi sijui kufanya nini, mimi sijui. Umeshamuingilia, mahari yote atakwenda nayo. Huyu auliza suala, msichana akitaka kuolewa idhini yake ataitoa ni nani? Mke mkuu idhini yake aweza kujiozesha mwenyewe? La, idhini yake ni kama msichana, ila yeye ni lazima akubali na ule wali wake ni lazima akubali. Mwingine akauliza, sisi tumeambiwa, tutasoma katika Qur'ani, alyawma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilika, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Mbona mara twasikia hili, mara twasikia kuna maulidi, mara twasikia sijui kuna tahajudi ya usiku, na dini imekamilishwa? Naam, hii haimaanishi dini haijakamilika. Dini ina usul, ina na furuu, ina misingi. Ni kama pale fundi wa nyumba kwambie nyumba tayari, lakini kuna madirisha bado au palasta bado. Ile ni sasa ni finishing, ile siyo nyumba, ile ni pambo la nyumba. Bado fanicha, lile ni pambo la nyumba, lakini basic za dini hujawahi kusikia kumezuka swala mpya ya faradhi, hujawahi kusikia kuna somo mpya ya faradhi, hujawahi kusikia kuna hija mpya, hujawahi kusikia kuna zaka mpya. Ile basic ya dini imekamilika, lakini zile za kutotomelea totomelea katika dini kila siku. Kwa nini iwe namna hii? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man sanna fil islami, mwenye kubuni katika Uislamu. Hatuwezi kupewa nafasi ya kubuni ikiwa kumejaa kila kitu. Sasa suala, wakati wa Mtume alikuwa hakuna kipindi cha uliza ujibiwe. Ina maana mimi kuweka kipindi cha ujibiwe nimeongeza katika dini? La, bado ni katika dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo basic ya dini, misingi ya dini haiongezeki, ziongezekao ni hizi furui katika dini. Ndio ukasikia mara kuna sijui hichi, mara kuna hichi, mara kuna tahajudi, mara kuna kadhaa, mara kuna kadhaa, mara kuna kadhaa. Kwa hiyo hii ndo maana dini kukamilika, kwamba haiongezeki katika ile dini. Iongezwao si basic katika dini, ni mapambo katika dini. Naam, tisona. Suala hapa la kwanza, kuoga usiku wa Ramadhani, sunna ni kuoga wakati gani? Hata mchana wa Ramadhani hatujakatazwa kuoga. Hakikisha ukioga maji yasiingie kwenye sehemu mdomo, pua, masikio, uchi, tupu mbili. Bas, time yoyote waweza kuoga. Sema tu haitakiwi ile entertainment kujifresh kila saa Ramadhani kujifresh, ngoja nikapunguze saumu. Sasa wewe kama kuna watu Ramadhani wao penda kukaa chini ya maesi tu, utasikia wapi dharubu? Utajua wapi shida ya swaumu? Saa ingine angalau uzima usikie ile tabu wanaokula wenzako. Kwa hiyo wakati wote waweza kuoga. Suala jingine hapa ameuliza, mwanamke ameolewa akakaa na mumewe, alafu akakosana na ule mume, mume akafa na yeye ana mimba, lakini ikagundulika kuwa ile mimba si ya yule mume, ni ya zinaa. Je, eda lake litakwisha vipi? Katika sharuti za kumaliza eda, edatul hamli, ni kwa kupatikana sharti mbili. Kwanza, iwe ile mimba itaweza kunasibishwa na yeye. Kivipi? Mathalan, mume amekufa safarini, mke huku adai ana mimba, lakini mume kuanzia safiri mpaka sasa ni miaka 4. Alikupa vipi hiyo mimba? Alinitumia spams. Tufuatilie ni kweli si kweli, lakini haina njia ya kuwa hii mimba tutaweza kusema kama namna hiyo. Mume kuanzia safiri na hii mimba sasa kuanzia safiri miaka 5, alikupataje kukupa mimba? Wasemaje kwamba huyu mtoto ni wake? Mbona haingiliki akilini hapo moja kwa moja mimba si yake. Sasa Mwanamke yoyote atakayekupata mimba, mke yoyote atakayekupata mimba katikati ya ndoa, alafu akawachwa au mume akafa, mwanzo atazaa ile mimba kisha akae lile eda. Yaani lile eda litastop kwa ajili ya ile mimba, litastop kwa ajili ya ile mimba mpaka izaliwe, madamu ile mimba haihusiani na yule mwenye eda. Nsawa ni eda la kuachwa, nsawa ni eda la kufiliwa. Umeachwa lakini una mimba ya zinaa, hukai eda mwanzo utamaliza eda kwa lile mimba, kisha ndo ukae kwa kupitia nini? Kupitia la ilaha illa. Mwanzo ukae umalize ile mimba, ukimaliza ndo ukae eda la kuwatwa au eda la kufiliwa. Lakini sasa suala, tumejuaje kwamba ile mimba si yake? Njia ya kwanza ni hii, ni twaiza hii haina wasiwasi. Mume kuanzia safiri miaka 5 sasa, mimi wasiwasi. Mke mwenyewe akakiri, mimi jamanini, hii mimba nilonayo si yake, basi zaa mimba kisha ndo keti eda. Lakini mume yuko pale pale na mke yuko pale pale, mume hakuikataa mimba, mke hakukiri. Sisi lakini jamani, ile mimba kweli, ile mimba ni ya huyu, mimi sikubali kama mimba ya ule mzee. Hivi ule mzee aweza kutia mimba? Hayo ni yenu, hayo ni yenu. Mke mwenyewe hajakiri, sisi hatufai, lazima akae eda kwa ile mimba, na akizaa mimba eda litakuwa limekwisha. Swala jingine asema kuna mzee alimsilimisha mtoto akamchukua akampa chumba nyumbani kwake. Alipompa chumba yule mzee, alipompa chumba akaketi yule mtoto pale na wale watoto wa mzee. Mzee akafariki. Alipofariki watoto takuganyiana, wakamtoa yule jamaa. Je, yule mzee atapata thawabu hoko hoko aliyoko? La, hapati. Amepata thawabu siku za kumweka. Kwa nini asipate? Alikuwa aweza kumwandikia kusema hichi chumba kuanzia leo hakiko katika mkono wangu, hichi chumba nimempa huyu, ni zawadi yake. Kwa hiyo hata nyumba ikiuzwa, hichi chumba hakifai kuuzwa. Usisubiri watoto wako wakufanyie, fanya mwenyewe. Usisubiri watoto wako wakufanyie, madamu una uwezo, fanya mwenyewe. Kwa hiyo na nyinyi watoto, hebu heshimuni maamuzi, heshimuni maoni, muheshimuni ule babenu. Sayyidina Umar bin al-Khattab asema inna min albirri, mmoja yahesabiwa katika kuwaheshimu wazazi baada ya kufa, antasila wudda abika, yale mambo ambayo kwamba mzazi wako alikiyafanya na wewe uyafanye baada ya kufa, usiyakate. Babenu alikuwa na Ramadhani hii akifuturisha, futurishani. Babenu alikilisha, lishani. Babenu alikitoa zawadi, alikisaidia maskini, wasaidie. Babenu alikimwangalia mtu fulani, alikimnyoshea mkono mtu fulani, alikimsaidia sana mtu fulani, alikimpenda mtu fulani, na nyinyi fanyeni. Makosa ya baadhi ya watoto, fikiria na wewe utaondoka. Ukimfanyia babako na wewe utakuja fanyiwa na watoto wako. Usipowafanyia mzazi wako na wewe hutokuja fanyiwa. Toa sadaka kwa ajili ya babako ili na wewe utakapotangulia utolewe sadaka. Leo kuna wazee wengi wapata kheri kwa kupitia watoto wao, lakini wale watoto kwa sababu ule mzazi, mathalan mimi nimesomeshwa na babangu, kwa hiyo kifanyikacho chochote chamfikia babangu, ndo nitarajialo Mwenyezi Mungu akitakabali na amfikishie. Sasa je, na mimi nimesomesha watoto wangu? Nijiulize swala hilo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe watoto wema inshallah taala. Swala jingine asema tutukue swala hapo. Mume wake haswali, mume wake hafungi. Je, yafaa kumpikia? Mwoshe na nguo, mfulie na nguo, mpigie na pasi. We mume haswali, hafungi.
Jamanini wake, nataka niwaambie kitu kimoja. Kumtumikia mume ni jambo zuri sana, lakini awe na ule mume angalau amtumikia Mungu. Mke wangu mimi si lazima kunipikia, si lazima kunipigia pasi, si lazima kunifulia, ni khiari. Sasa ikiwa na mimi si swali, manake poleni, nyinyi ni mama zangu, nyinyi ni maukti zangu, nyinyi ndo nilooa wanawake, nyinyi ndo mabinti zangu nilozaa mtoto wa kike. Kwa hiyo ninapozungumzia kitu chochote cha mwanamke sitaki nionekane na mdharau, namuheshimu. Hakuna kiumbe ninachokiheshimu kama mwanamke, kwa sababu ndo alonibeba mimi, ndo alonizaa mimi, ndo alonilea mimi, ndo alosimama mpaka mimi nikawa mimi. Mungu amjaze kheri, Mungu amlipe kila la kheri, Mungu ampe afya njema na uzima, Mungu amtakabalie mema yake, Mungu amjalie atusimamie mpaka kesho siku ya Kiyama insha Allah Taala. Lakini masikitiko, wanawake wengi hawana insafi. Utapata atakushtakia, mume wangu hanijali, hanithamini, wakati itakapokuwa mume tayari ana mke mwingine. Lakini aliweza kumvumilia alipokuwa ni yeye tu. Nimemvumilia siku zote, haikutosha, sasa amekwenda kuniongezea na mwanamke. Oh, kosa sikule kumvumilia, kosa ni kuongeza mwanamke. Kosa sikule kukutukana, kosa ni kuongeza mwanamke. Kuwa mkweli. Kosa lifanye ni kosa hata akiwa hana mwanamke. Lakini utamsikia sasa ni mwaka wa 5 hajawahi kununulia, sijawahi kuona ndururu yake, kisha mkwenda kuniolea. Oho, kumbe ilikuwa hili si tatizo. Tatizo ni huku kwenda kuoa. Sasa yeye haya yatajao yote huwezi, ukiwa wewe ni mhodari huwezi kuyatukua, haya ni matatizo. Sasa utakuta huyu auliza mume haswali, mume hafungi, afaa kumpikia? Hebu tuulize, tukuulize kweli, mume amekwenda kuoa wanawake watatu, ungeuliza swala hilo? Mume ameniolea, ufaa kumpikia? Mume amemkosea Mungu, wauliza afaa kumpikia? Mume akikukosea wewe, hutouliza, hutompikia tu. Yaani tunataka tuwe na ghera na dini. Hamtaki Mwenyezi Mungu na mimi sikutaki. Hamkubali Mwenyezi Mungu na mimi sikukubali. Ni afadhali niishi maskini, niishi mnyonge, niishi dhalili, niishi na ndaa, lakini naishi na mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ampenda, kuliko kuishi wajiona waishi, wala utakacho wala upendacho wala ukitamanicho, lakini waishi na mtu hapendwi na Mwenyezi Mungu, haridhiwi na Mwenyezi Mungu, hafurahikiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwapikie waume wasofunga, tusiwapikie waume wasoswali. Tujitahidi basi angalau mwambie bwana, mimi sifurahi kuona wewe huswali. Swala jingine ameuliza hapa, mtu atakwenda kuoga afaa wakati wa kuoga atie nia ya udhu? Naam, yafaa. Wa inna wali wasemaje mwenye zubadu jurida an dhiddin wa illa al-asghara, yani mwenye kunuilia janaba kanuilia na udhu atapata muradi. Wakati wa kuoga usijishikeshike sehemu za siri. Kwa hiyo mwanzo jisafishe sehemu zako za siri, kisha tia nia kuondosha janaba na udhu kabisa, utapata yote. Au kama baharini jitose hoko hoko, ulipojitosa ni udhu na janaba, na zitaondoka zote ziwili. Huyo ameuliza akasema, tumezungumzia kuhusu maulidi na ni kutangaza, kuelezea sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza tarehe na history ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, haya maulidi ya sasa ya kupigwa magita na mapiano na manini? Naam, haimaanishi mathalan, kwa mfano saa ingine utakuta msomaji wasoma Qur'ani, yasoma kwa sauti nzuri, lakini watu utawasikia yalla asante, na aya zenyewe zataka watu wawe na khushu'i. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, manake lau Qur'ani ingeambiwa isikilize ni Qur'ani, la raaitahu khashian, utayaona yale majabali yamekhushui, yamenyenyekea, mutasaddian, ni yenye kupasuka, ni yenye kulepuka, min khashyatillah.
Kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kwenye asikia Qur'ani akainuka, ya ya ya, asante. Wapi khushui? Wapi unyenyekevu? Sasa je, tatizo ni katika ile Qur'ani au tatizo ni katika huyu? Twaweza ule ule pengine anasikia piano, yeye hamo kwenye piano, yeye uko katika yale yaelezao na ile piano. Wajua uweza kumwona mtu katika nyimbo, nitakupa mfano tu wa nyimbo. Kwenye nyimbo ukaona uko garini kumetiwa nyimbo, ukamwona mtu huyo la ngoma, lakini ukimuuliza yasema nini hiyo nyimbo, hana habari. Yeye amemtukua ni ule mziki. Na mwingine ukamwambia mziki gani ona, akamwambia hata sijui, mimi nasikiza maneno. Huyu maneno ndo alomvutia na huyu ni mziki uliomvutia. Siko katika mziki ni halali si halali. Hayo ni masala ikhtilafu baina wanazuoni. Sitaki kuingia hapo, lakini nataka nikuelezee, si kila maulid tutasema maulid hayafai kwa sababu ya kitu fulani. Tutasema kitu fulani hakifai kwa sababu ni kitu fulani hakifai. Lakini huwezi kuyapinga maulid. Ni kama unapoona sisi twakubaliana na msomi yoyote na mtu yoyote anaijua Maka kwamba kwenye tawafu watu huibiana, kwenye tawafu wanaume huambata wanawake. Je, haifai tawafu au haifai lile la kuambatana na kuibiana? Isofa ni tawafu au isofa ni lile la kuiba? Kwa sababu lengo watu ni kutufu, wawe karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini huyo mmoja kufanya mabaya mbele ya Alkaaba. Kwa hiyo chochote kifanyikanacho kibaya kwenye maulid, hatukatazi maulid, hukataza kile kitakachofanyika ambacho tukiona ni kibaya. Huyu akauliza Ibilisi. Ibilisi si alikuwa ni katika malaika? La, Ibilisi si malaika. Ibilisi kana minal jinni, alikuwa ni katika majini. Jini ni kiumbe ambacho kwamba kimeumbwa Mwenyezi Mungu ameumba viumbe aina nne: wanadamu, malaika, majini, mashetani. Jini na shetani ni kitu kimoja. Akisilimu huitwa jini, akiwa hakusilimu huitwa shetani. Sasa huyu Ibilisi alikuwa katika mashetani, akawa mwema akaitwa jini. Hakuwahi Ibilisi kuwa malaika. Ule wema wake ilibidi atangamanishwe, apewe uweza kuweza kutangamana na majini, lakini baadaye ikampa kibri ule wema wake. Am kunta minal alin, akajifanya minal aliye, fanya una kibri. Ana khairum minhu, mimi ni bora kushinda yeye. Kwa lipi? Umesoma zaidi, una elimu zaidi, una uhodari zaidi. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi na moto. Wa khalaqtahu min tin, alokwambia kwamba moto ni bora kushinda mchanga nani? Basi na hii fikra hii hata binadamu wengi wanayo. Mimi bora kushinda yeye, na pasipoti ya Amerika. Alokuambia ukiwa na pasipoti ya Amerika wewe ni bora kushinda wasiokuwa na pasipoti ya Amerika nani? Na pasipoti ya UK. Alokuambia na pasipoti ya Saudia, mimi Msaudia, mimi Mkhaliji. Ujue lakini hata Mkhaliji uingia motoni, hata Mwamerika uingia motoni. Sema mimi niko peponi. Awa, inna akramakum indallahi atqakum. Wewe ni mcha Mungu zaidi, wewe ni bora zaidi kwa kadri ya ucha Mungu wako, na huwezi kuwa mcha Mungu na huku wadharau wenzako. Alama kwa wewe ni mcha Mungu, wamheshimu kila mtu, wamsikitikia anaofanya maasi, wampongeza anaofanya ibada, humdharau afanyao maasi, wamsikitikia, na hujikui wewe ukifanya taa, wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wajua kufanya kwangu ibada ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kufanya kwake maasi ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si werevu wangu wala si ujinga wake. Kisha huyu ameuliza bosi wake yuwafanya kazi ya kupiga gita, kupiga piano, ndo humlipa yeye katika kazi. Pengine yeye kazi yake ni nzuri, wewe kazi yako ufanyao ya halali, kusafisha magari, kusafisha garden, lakini yule bosi yuwafanya breweries. Nini hukumu yake? Madamu wewe hufanyi kazi ya breweries. Wanazuoni wasema ikiwa si mimi niifanye ile kazi mbaya, anayenilipa mimi hufanya kazi mbaya. Si uzuri kufanya kazi kwa mtu afanyao kazi mbaya, lakini anayekulipa wewe hula riba, wewe huna makosa. So mimi sifanyi kazi ya riba, lakini mi kazi yangu sasa ndo kumpeleka, ndo dereva mpeleka kwenda kwenye riba, mitingi ya riba, mitingi ya haramu, mitingi ya kasino. La, madamu wewe washirikiana katika mimi nampikia washiriki. Yani kila tukiweza kuepuka mahala pabaya, mishahara mibaya, Mahala pa shubha ni bora. Mtume swalla sallam asema faman ittaqa shubhati faqad istabraa lidinihi, atakayekuepuka mahala pa dhana dhana. Lao ingekuwa ni mahala ambako kwamba CIA wakufuata, CID wakufuata, FBI wakufuata, ungekuwa hutaki kazi hiyo. Kwa nini kazi yenyewe Mwenyezi Mungu haipendi, waitaka kazi hiyo? Kazi ambayo kwamba kiserikali ni hatari, huitaki. Kazi kwa Mwenyezi Mungu ni hatari, huiogopi. Mwenyezi Mungu atatupa imani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.